Katikati ya watumishi hawa viwanja vya TAG Uyole Calvary Temple, na Mungu wa mbinguni atubariki. Karibu mtumishi.
Sura ya 5, sura ya 5, soma kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka pale chini. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika kayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu. Bwana, mimi sina mtu, sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, na wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda nayo. Ilikuwa ni siku ya Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi yule aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Haleluya, haleluya. Nataka jioni ya leo kwa nafasi hii niuzungumze uweza wa Yesu. Nizungumze na wewe uweza wa Yesu. Nipe nafasi hiyo, nipe muda huu wa dakika hizi nilizo nazo, nizungumze uweza wa Yesu. Haleluya. Ndugu yangu, nataka nikwambie Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yasiyowezekana kwa wanadamu kwake yanawezekana. Yaliyo magumu kwa wanadamu kwake yanawezekana. Yaliyoshindikana kwa wataalamu, yaliyoshindikana katika akili za kibinadamu, kwake Yesu Kristo Mnazareti yanawezekana. Haleluya, haleluya. Biblia inazungumza habari ya uweza wa Yesu. Nimeuthibitisha uweza wa mfalme Yesu. Nimeuona uweza wa mfalme Yesu. Nimeiona nguvu na mamlaka ya Yesu Kristo alionayo iko juu ya nguvu zingine zote. Mamlaka yake iko juu ya mamlaka zingine zozote. Hai, si mamlaka za kichawi, si mamlaka za majini, si mamlaka za kifalme wa giza, sio mamlaka za wanadamu na wakuu wa anga hili. Ye, mamlaka yake iko juu kupita mamlaka zote. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Haleluya. Tikise jirani yako mwambie Yesu anaweza. Haleluya.
Hapo ninasikia nguvu za Mungu zisizo za kawaida ndani yangu ninapofika kuzungumza na kuangalia uweza wa Yesu, kwa sababu nimeuona dhahiri. Haleluya! Nilikuwa pale Ludewa mwaka jana, baba moja, mzee moja akaniuliza swali, kamtafuta mchungaji mwenyeji saa 12 kasoro, anasema unafika kwenye mji huu umepita wapi? Umepita wapi? Nikasema mzee, kwa nini umeniuliza swali hilo? Kwani njia hazipo? Akasema hapana, na kuuliza tena umepitia wapi? Nikamwambia nimepitia njia wanazopitia wengine. Akasema hapana, rada yangu imeshindwa kukusoma. Na akakiri akasema hakuna mtu awezaye kuingia kwenye mji huu, rada yangu ikashindwa kumsoma. Nikasema ha, nazifahamu rada za jeshi la wananchi, maana kule Kyela tuko mpakani mwa Malawi na Tanzania, na kuna rada zimewekwa, na tunafahamu pale pana rada, pale pana rada kwa ajili ya usalama wa nchi. Sasa wewe unaniambia rada imeshindwa kunisoma? Ndio. Nikasema rada yako iko wapi mzee? Umeweka wapi mpaka ikashindwa kunisoma? Akaniambia, kanionyesha mkono wake, akasema rada yangu hii hapa, hii hapa. Nikasema sasa sikiliza, hiyo rada yako kama nakiri imeshindwa kunisoma, ni kweli isingeweza kunisoma. Kwa nini? Nikasema sikiliza, ninaye mzee wa dawa tatu. Nikamwambia mzee Loga, rada yako haiwezi kunisoma kwa sababu mimi nina mzee wa dawa tatu. Na jioni ya leo ukimpata mzee wa dawa tatu, shida zako zinaishia hapo. Yeye dawa zake ni kali mno. Hii dawa tatu ni kali mno. Hii dawa tatu mashetani hayaiwezi, majini hayawezi, wachawi hawawezi, vinyamkela haviwezi. Kila mitego ya shetani yenyewe, hii dawa tatu ni hatari. Nikamwambia mzee, dawa nilionayo mimi ni hatari, ndio maana rada yako imeshindwa kunisoma. Nina mzee wa dawa tatu.